Wote tutaishia hivyo hivyo, wote utaishia.
Mama kwanza kelele. Na hujaweza kusema utamua mtoto wako utaenda kupata hela. Na kuonea dhambi, usiniue mimi lakini. Umepata wapi muhogo?
Mkubwa dawa utanywa maji.
Asante. Nimelala. Sasa saa ngapi?
Saa 9 hiyo.
Ah? Afadhali la. Ndio sasa kichwa. Sasa muhogo mpata?
Nilificha jana hiyo.
Alimgenzi maneti.
Maneti wenyewe mwenzetu sisi ziki zipo kibao. Nilificha, nilijua kwamba wewe utapika yote.
Na ningepika naweza kana njaa jana. Ningemaliza yote.
Sasa unaona hapo leo nimezunguka sijapata kibarua.
Usihofu mume wangu. Tuko yuko moja. Kama leo umekosa, uongo Mwenyezi Mungu hawezi kutuchukua leo kwa ajili ya njaa. Kesho utapata. Usiwaze. Unasikia?
Ndio ninachokupendea mke wangu. Kwa sababu ukimpata mwanamke kama wewe na unaridhika na hali. Alhamdulillah.
Ili tu usinichiti.
Mke wangu anitake nani mimi masikini kama huu? Yaani umenipenda wewe tu. Sijui kama kuna mwingine ananitamani nje huko.
Ah, sawa.
Kitu vitanikutana. Mungu atajalia.
Kuonekana baadaye unatoboa afu unaniacha. Na nikutoa roho wewe.
Hapana. Nimezunguka leo kutafuta vibarua.
Sawa. Tukienda kunywa maji tu tunapata usingizi, hata usihofu mume wangu. Tutapata siku nyingine.
Ndio ninachokupendea. Kwa sababu tunaridhika na hii hali. Na uzuri kwamba mke wangu haudanganyiki. Mimi ndo napenda hivyo hivyo. Ila ingekuwa kama unatamaa tamani, kama sasa ngali umenikimbia. Lakini tunaridhika, tunatafuna miogo yetu hii. Tunaenda kujilalia. Kama jina lako tu la hapo.
Sawa. Tupambane na hali yetu au vipi?
Sahihi. Tuvumilie.
Bila shaka. Kumbe uko hapa.
Yani hapa mke wangu, yani hapa sijui kwa kwenda, sijui kwa kuingilia. Hakuna sabuni ndani humu. Na kwa mke wa Liganga anapima wewe, yani sina mpango mke wa Liganga. Nakwambia juzi ile nimekwenda ni kipande cha shilingi 5,000 hicho. Nilikishangaa naye. Yaani nilikishangaa naye, nililima kwanza yule anapima dunia saba ile sio kumfuata yule. Wala.
Sasa mimi nakuaga hapa naenda kwa Mwamvita.
Ndio.
Ile sielewi hata anakula nini hapa, mume wangu nikamwombe chochote kitu kama anacho kwenda kanisaidia.
Sasa unajua Mwamvita wewe shoga wako. Sawa?
Ndio.
Sasa wewe na hali aliyokuwa naye ile Mwamvita unajua ana hali nzuri. Sasa wewe cha kufanya kule usiende kutaka pesa. Kama unaenda ili akupe msaada, usiende kutaka pesa. Hitaji mali yake yale amepataje pataje, ili na sisi tuwe kama yeye. Ndio cha kwenda kuhitaji wewe, kwa sababu pesa hizo akikupa unatumia, kesho zinaisha, utakumbuka tena dewaka kwa Liganga.
Sawa. Wewe nikaenda kueleza habari ya msaada. Akinipa nikatae.
Utachukua, lakini utamwambia live kwamba mimi hiki nakichukua ulichonipa, lakini mimi nataka unisaidie niwe kama wewe.
Yaani ulipoongea umekosea. Yaani umeniambia kusema usiende kutaka pesa. Kwa hiyo nataka nipa pesa nikatae.
Hamna pesa kachukua. Pesa kachukua.
Sawa na mimi ndo.
Ila kwa mke wa Liganga, kwanza usiniambie tena kwenda. Stop.
Kwani nimekwambia mimi si ulienda mwenyewe ukasema dawaka ndo zipo huko.
Wewe ile dunia saba ile sio kuifuata fuata.
Basi sawa, ngoja kwanza nimuwahi maana mtu wenyewe achelewe matembezi matembezi. Nimuwahi ndio sasa nitamkuta.
Haya fresh.
Usitoke nikukute.
Na wewe usiende kuchelewa.
Sasa kuchelewa. Sasa hivi tunarudi.
Japokuwa masikini mimi nakutaka. Oh, haya.
Usiwaze. Pita. Pita.
Kodi.
Karibu. Asante. Umetulia mwenyewe.
Bahati mbaya shoga yangu, chakula kimeisha na jikoni hata hakijabaki.
Hata usijali.
Karibu.
Asante. Nitakuadimika.
Salama za siku nyingi.
Safi, tunataka kutembelea.
Jamani, si unajua kazi nyingi.
Haya bwana. Hata shoga yangu, ujio wangu mimi. Shoga yangu nikuja unisaidie. Nyumbani kwetu tuna maisha magumu. Kuanzia kula, kulala, mazingira magumu. Kwa hiyo nikuja shoga yangu unisaidie. Kama una chochote kitu unisaidie mwenzako.
Sawa shoga yangu, nikusaidie vipi hapo? Nikusaidie pesa au nikusaidie nini?
Shoga yangu, ukinipa pesa nitaenda nyumbani nitatumia, zitaisha narudi tena. Mimi hapa vyote unisaidie, na kingine unisaidie wewe mwenzangu, maana nimekuja kule ulikoishi unasikia umehama, wakanielekeza hapa na hapa nimeulizia, wananiambia mjengo wako. Kwa hiyo nisaidie mwenzangu, vitu hivi mpataje pataje, ili na mimi unielekeze nikapambane, nijue ulipopata wewe, weza na mimi Mungu atanisaidia nitapata, ili kesho nisikusumbue kuja kuomba tena msaada. Yaani unisaidie shoga yangu, ili na mimi nipambana kwenye yale maisha ninayoishi.
Sawa shoga yangu, kuna sehemu huko nataka nikupeleke, yote haya yataisha. Vipi, una kifua?
Kifua si ninacho, si hiki shoga yangu.
Kifua ndiyo, kuna kifua hiki na kuna kifua. Una kifua utaweza?
Mungu, kwa mazingira ninayopitia kule, kifua ninacho. Mazingira unapoona hivi, sibadilishi nguo. Kila siku hizi ni kufua ni kukalilia, nivae tena mwilini. Shoga yangu, nitapambana kile vyote vile ili nifanikiwe na mimi.
Sawa, leo naomba ondoka, kesho jitahidi uwepo hapa nikupeleke.
Nitashukuru. Sasa hata mume wangu nikienda kumwelekeza jambo hili atafurahi. Tumechoka, tuna mazingira magumu. Wewe acha tu. Kwa sawa, mimi nimekuelewa. Nashukuru kwa kunipokea vizuri. Nitafika kesho.
Haya, bye.
Haya, ubaki salama.
Haya.
Haya.
Pande zote nne. Kisha atatokea kiumbe cha ajabu. Unabidi mpulizie huyo kiumbe, alafu uende nao nyumbani kwenu. Huyo ndo atakayepatia utajiri. Ondokeni, muzingatie sana masharti, musikosee. Wewe mzoefu, wakisahau waelekeze. Poteeni.
Sawa mkuu.
Potea, hakuna kugeuka nyuma.
Mnatusaidiaje? Uwezo wa kuwasaidia upo, nitawasaidia, ila cha kufanya mtafute Bwana Samba na mke wake uje nayo hapa.
Basi mzee wangu mimi nakushukuru kwa hilo.
Mungu akubariki.
Haya.
Ufike salama.
Haya, siku njema kwako.
Haya.
Mwamvita, ulipewa siku 3 kwa ajili ya kutoa kafara. Sasa honyo kwako, umebakiwa na siku moja tu.
Nitatoa nini mimi?
Sasa wewe ni macho na ufanye fanye dela unapana mtu kwenye madeo kama ileje basi shida wewe angalia kule mpaka huko hapa. Nataka ninunue pikipiki. Shoga yangu ununue pikipiki una nyumba. Una nyumba mpaka ununue pikipiki.
Kwani nakaa kwenye kizizi?
Nyumba yenyewe ya kupanga hiyo.
Wewe naye sijui.
Eti nataka kununua pikipiki. Ile nyumba yenyewe ya kupanga. Ununue pikipiki. Baadaye ujenge nyumba ndio ununue nyumba hapo. Asa kuteleza. Jenga nyumba, ununue hiyo pikipiki. Ninunue pikipiki. Subiri kwa nitaanguka.
No wewe.
Sasa mimi nitaka kuanguka.
Ah, sasa uanguke mwenyewe unataka kunianguka hayo.
Yamechafuka.
Kaka Nado.
Kaka, kaka, kaka Nado.
Ngoja kwanza.
Kaka.
Kila pande anasumbua, zombi wa kijiji ukikuta na unazimia, yani bora kumsikia zombi wa kijiji, watu wanaga dunia, wengine wanamkimbia,